Naitwa Pengo Kichogo.
Eh.
Eh. Ah, sasa Kipesile ameniambia mnasoma wote, ni kweli?
Ndiyo. Shule moja darasa lingine. Mimi darasa la kwanza, Kipesile darasa la sita.
Mm. Lakini sio mnaonana?
Tunaonana.
Mm. Ah. Sasa mimi nataka uniibie siri na uwe mkweli kabisa. Kipesile amekuja shule wiki hii?
Angu. Mimi mtoto wa kiume, sio mbembea. Kama unataka tuzungumze, tuingie contract tuzungumze.
Contract. Ndo nini hicho?
Eka buku 5.
Action.
Kwa hiyo yani 5,000 hiyo mimi nalipia nini kwani?
Hii.
Wewe unataka taarifa za mtoto wako? Leta hela nikusaidie.
Rama, mic ishushe.
Kama utaki, nenda shuleni watakupa bure. Moja, mbili, tatu. Action. Kwa hiyo yani mimi 5,000 nalipia nini yani?
Hii, wewe unataka taarifa za mtoto wako? Leta hela usaidiwe, kama hutaki nenda shule utapewa bure.
Alafu sasa ndo naongezea shuleni kwenyewe. Kutoka hapa kwa boda shuleni kwenyewe mbali. Ukitoka hapa na boda boda hadi shuleni ni 5,000. Kwa hiyo utakuwa hujasave chochote. Umeona? Haya poa, kaa kwenye mudi hapo nini? Alafu ongezea sasa shuleni kwenyewe mbali. Kutoka hapa kwa pikipiki hadi kule ni 5,000. Kwa hiyo utakuwa hujasave chochote. Bora unipe mimi nikupe taarifa basi yaishi.
Nianze shule.
Eh, shuleni kwenyewe mbali. Anzia hapo. Shuleni kwenyewe mbali. Kutoka hapa kwa pikipiki hadi shuleni ni 5,000.
Moja, mbili.
Kwa hiyo bora tu unipe hiyo hela mimi nikupe taarifa. Kwa hiyo utakuwa hujani, yani tushaelewa. Moja, mbili, tatu, tuko fresh, action.
Sogea hivi kidogo. Hivi hivi. Hapo. Ah, Joseph sogea. Moja, mbili, tatu, action.
Mm.
Shule yenyewe mbali. Kutoka hapa na pikipiki hadi shuleni 5,000. Sasa utakuwa hata hujasatiwa.
Hiyo hiyo kuna nini?
Basi bana.
Ulikuwa umeenda shuleni kwenyewe mbali. Kutoka hapa kwa pikipiki hadi shuleni ni 5,000. Kwa hiyo bora unipe mimi hiyo hela nikupe taarifa kuliko kwenda kule kupoteza muda. Si ndio hivyo?
Tunakaa katika mchezo.
Moja, mbili, tatu, tuko fresh, action.
Shule yenyewe mbali. Kutoka hapa na hadi shuleni na pikipiki 5,000. Kwa hiyo kama unataka
Kama vipi, nipe mimi hiyo hela nikupe taarifa tumalizane. Sawa, moja, mbili, tatu, action. Alafu usichungulie huko. Sawa? Moja, mbili, tatu, action.
Kama
Shuleni kwenyewe mbali, action.
shuleni yenyewe mbali.
Shule kwenyewe.
Shuleni kwenyewe mbali.
Hapo unakupa ki nini? Shuleni?
Action.
Kivipi yani?
Shule yenyewe mbali kule. Kutoka na pikipiki hadi kule shuleni ni mbali. Si bora hata unipe hata mimi hiyo hela nikusaidie kuliko hata uende kule shuleni upoteze muda wako.
Hii imekaa. Sema sasa kuja kuitafuta kuiunga na ile sasa. Unyama. Poa, moja, mbili, tatu. Unaweza ukairudia tena? Ah, shuleni.
Tano nilitaja.
Shuleni kwenyewe mbali. Kutoka hapo kwa pikipiki hadi kule ni 5,000. Kwa bora mimi unipe hiyo hela nikusaidie kuliko kwenda kule kupoteza muda. Moja, mbili, tatu, action.
Shuleni yenyewe mbali. Kutoka hapa na pikipiki hadi shuleni ni 5,000. Si bora hata unigee mimi na
Hivyo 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 fresh. Twende moja, mbili, tatu, shuleni kwenyewe mbali, action.
shule yenyewe mbali. Kutoka hapa na pikipiki hadi shuleni ni 5,000. Si bora hata unipe mimi hiyo hela nikusaidie, nikupe taarifa za mwanao. Kama vipi? Bora hata usiende shule. Ukienda maana shule utapoteza muda wako sana.
Sawa, hii imekaa tutaiunga na ile. Sawa. Kwa hiyo umeona hii hapa shuleni kwenyewe mbali.
Bye.
Nini nini nini, alafu unachukua kule nyuma. Yes, poa, fresh nyama. Poa. Baki hapa hapo ndo unanyanyuka kuondoka na utakuwa unaniangalia. Utasema hii uombe hata kupunguziwa bei. Si ndio hivyo? Fresh unyama.
Rama, Rama toka.
Nataka niweke hii sound siweke kwa
Iweke hapo.
Mwekee huko kwa sababu ataangalia kule. Si ndio hivyo?
Moja, mbili, tatu, action.
Hii mbona ondoka sasa? Useme hata nikupunguzie bei. Hata nikimwomba kabisa hela.
Kuliko hata nizungumze naye kwanza. Haya.
Mama mkuu, mama mkuu. Mama mkuu, jambo la kumshukuru Mungu, mama mkuu umepona. Asante Mungu. Nilikuwa nikikuombea kwa Mungu kila siku upone. Hatimaye Mungu amejibu maombi yangu. Nimefurahi sana kukuona unaendelea vizuri. Maana nilikuwa sili nashinda njaa. Nilikuwa nafunga kwa ajili yako. Hatimaye jambo langu limefanikiwa. Nyumbani walikuwa wanapika nyama. Lakini mimi nilikuwa sili kwa sababu yako. Nilikuwa nafunga kwa ajili ya kukuombea ili upone. Nilikuwa nashinda njaa mama mkuu, sijala. Hata jana sijala, nimelala na njaa. Mbona hajaongea kitu? Kimeumana.
Unamaanisha nini wewe?
Namaanisha hivi, mmeng'enyo wa roho na nyama ya Kipesile unaendelea kwa wale tumboni.
Unaendelea tumboni mwa wale watu.
Tuanze.
Moja mbili tatu, action. Unaendelea tumboni mwa wale watu.
Mwale watu.
Anzia hapo. Anzia hapo. Unaendelea tumboni mwa wale watu.
Unamaanisha nini wewe?
Namaanisha hivi, mmeng'enyo wa nyama na roho ya Kipesile unaendelea tumboni mwa wale watu.
Hivyo basi, ikitokea mmoja wao akaenda haja kubwa, basi ndio itakuwa mwisho wake, kwa maana tutakuwa tumempoteza mazima. Hivyo basi, moja mbili tatu, action.
Hivyo basi, ikitokea mmoja wao akaenda chooni, haja kubwa,
Chooni mtu anaweza kaenda kusafisha. Moja mbili tatu, action.
chooni jao
Sio chooni jao, mtu akienda chooni anaweza kaenda labda akaenda kusafisha choo.
kasafisha,
Sema haja kubwa.
Hivyo basi, ikitokea mmoja wapo akaenda haja kubwa, tutakuwa tumempoteza mazima Kipesile.
Hivyo basi akaenda haja kubwa, Poa.
Ni kitu serious. Kwa hiyo yani kuna mikazo unabidi uweke. Moja mbili tatu, action.
Poa.
Action. Hivyo basi,
Hivyo basi, hivyo basi ikitokea
unakumbuka tumboni mwa wale watu. Kumbuka ulipoishia, tumboni mwa wale watu.
hivyo basi
Hivyo basi, moja mbili tatu, action.
Tumboni mwa wale watu. Hivyo basi akitokea mmojawapo akaenda haja kubwa, itakuwa tumempoteza mazima Kipesile.
Safi.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hapo namjibu nini?
Inatakiwa tunafunga.
Tutakuwa tumempoteza kabisa Kipesile. Hapo ongezea, hawa watu hawataki kutoa kinyesi kabisa.
Mzee.
Maana watamzika. Si ndio hivyo? Moja mbili tatu, malizia hiyo.
Hawa watu wafanyaje? Hawatakiwi kutoka kinyesi.
Hawa watu hawatakiwi kutoa kinyesi. Hilo likitokea watakuwa wamemzika rasmi Kipesile. Watakuwa wamemzika rasmi. Moja mbili tatu, hawa watu action.
Hawa watu hawatakiwi kutoa kinyesi, maana itakuwa wamempoteza mazima.
Itakuwa wamemzika rasmi. Action. Wakifanya hivyo watakuwa wamemzika rasmi. Hawa watu
Hawa watu hawatakiwi kutoa kinyesi. Ikitokea wamefanya hivyo, itakuwa wamempoteza mazima.
watakuwa wamemzika rasmi.
Wamemzika rasmi.
Moja mbili tatu, hawa watu
Hawa watu ikitokea wakatoa, hawa watu, hawa watu,
hawatakiwi kutoa kinyesi. Moja mbili tatu. Haya, moja mbili tatu. Tulia, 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 tulia. Action.
hawa watu hawatakiwi kutoa kinyesi, itakuwa wamempoteza.
Ikitokea hivyo action.
Hawa watu hawatakiwi kutoa kinyesi. Ikitokea hivyo watakuwa wamempoteza rasmi.
Wamemzika.
Wamemzika mazima.
Sasa tunaikataa mara ya nne sasa.
Wamemzika du, wamemzika rasmi.
Moja mbili tatu, action.
Action.
Hawa watu hawatakiwi kutoa kinyesi. Ikitokea wamefanya hivyo itakuwa
Sawa sawa, wamemzika mazima, wanajishtukia.
Watakuwa wamemzika rasmi.
wamemzika mazima rasmi, wamemzika rasmi.
Yaani hicho ni kumzika. Moja mbili tatu, action.
Hawa watu Ikitokea wametoa kinyesi itakuwa wamemzika rasmi.
Naiomba tena. Umeirukia kwanza. Moja mbili tatu action. Hao watu hawataki kutoa kinyesi, wakifanya hivyo watakuwa wamemzika rasmi. Action.
Hawa watu hawatakiwi kutoa kinyesi. Ikitokea wakifanya hivyo itakuwa wamemzika rasmi.
Mwambie wafunge kinyesi.
Wafunge kinyesi.
Mkuu, ila haliwezekani kwa hapa Kilingeni mpaka tupate uzi wa mmoja, tupate uzi wa vazi la mmoja wao. Moja mbili tatu action.
Mkuu, hilo haliwezekani kwa hapa Kilingeni mpaka tupate uzi wa mmoja wapo.
Wa vazi la mmoja wao. Moja mbili tatu action.
Mkuu,
wafunge kinyesi.
Mkuu,
Ila haliwezekani. Sikia Suma, guest vitu yani usoni nini ndio unavyotamka, sio maneno kuyatamka. Jinsi unavyotamka na kunini. Kwa mfano akikwambia wafunge kinyesi, ukamwangalia ukafanya, ila haliwezekani kwa hapa Kilingeni mpaka tupate uzi wa vazi la mmoja wao. Yaani usigande. Moja mbili tatu action.
Wafunge kinyesi.
Mkuu, hilo haliwezekani kwa hapa Kilingeni mpaka tupate uzi wa mmoja wapo.
Uzi wa mmoja wao, mtu ana uzi Suma.
Vazi la
Tupate uzi wa vazi la
Vazi la mmoja
mmoja
mmoja wao.
wao.
wapo.
Moja mbili tatu action.
Wafunge kinyesi.
Mkuu, hilo haliwezekani kwa hapa Kilingeni mpaka tupate uzi wa vazi wa mmoja wapo.
Uzi wa nini? Moja mbili tatu action.
Wa vazi la.
Moja mbili tatu action. Ila haliwezekani.
Mkuu, hilo haliwezekani kwa hapa Kilingeni mpaka tupate uzi wa vazi la mmoja wapo.
Umesemaje? Unamaanisha nini? Moja mbili tatu action.
Umesema nini? Unamaanisha nini?
Kipesile aligeuzwa mbuzi.
Na kuwekwa tumboni. Aligeuzwa mbuzi na kuchinjwa, kwa hiyo yupo tumboni mwa mtu.
Na yule mzee, si ndio?
Hapa namuona katika matumbo mawili tofauti.
Kivipi?
Unataka kuniambia mwanangu alichinjwa akiwa katika umbo la mbuzi na kuliwa nyama?
Okay.
Moja mbili tatu action.
Hapa namuona katika matumbo mawili tofauti.
Nipe ramani.
Mkuu, mbona unalaka? Hapa tumezungumzia habari tatu: njema, mbaya na njema zaidi. Je, mbona hujaniuliza kuhusu njema zaidi?
Nakusikiliza.
Tunaweza kutoa mimba ya huyo mama kwa kafara na tukampa Kipesile zaidi ya nguvu alizokuwa nazo mara ya kwanza. Hiyo nimechapia.
Moja mbili tatu action.
Tunaweza kutoa mimba ya huyo mama kwa kafara na tukampa Kipesile nguvu mara tatu zaidi aliyokuwa mwanzo.
Kalala hapa.
Kipesile? Hapana kabisa. Kipesile hana mazoea kuja hapa na hajawahi kuja hapa.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Kwa sababu mimi nachojua ni muda mwingi wananiaga kwamba anakuja kucheza hapa na ana mtu sijui ni mdogo wako ndo anasoma naye, na ndio maana nakuuliza hivyo.
Kusoma naye anasoma naye, lakini Kipesile hajawahi kuja kucheza naye, labda wachezee huko shule. Hapa hajawahi kuja.
Kwa hajawahi kuja hapa kabisa.
Hajawahi kuja kabisa.
Unajua kwa nakuuliza hivyo? Mbona unakataa sasa? Sawa, hapo.
Sasa sijui kuzoea.
Sawa, moja mbili tatu, moja mbili tatu. Hajawahi kuja kabisa.
Na hana mazoea kuja hapa.
Unajua kwa nakuuliza hivyo? Mimi sikuwepo, nilikuwa nimesafiri. Sasa kuna kipindi Kipesile alinipigia simu kwamba anajisikia mpweke kulala mwenyewe ndani. Kwa kuwa nikajua kwamba huwa ana mazoea kuja kucheza hapa, nikamwambia nenda pale kwa majirani zetu, zungumza naye, huo unalala pale na mwenzako. Sasa jana usiku ndo nimerudi. Naingia ndani sijamkuta Kipesile. Nikajua moja kwa moja kwa kuwa nilimpa ile ruhusa, basi atakuwa huku. Na ndio maana nikaja kuulizia hapa.
Kipesile hajawahi kuja hapa yani. Hajawahi, labda kwa majirani wengine huko upite pite uulize. Hapa Kipesile hajawahi kuja.
Hapana, huwa anaaga kwamba anakuja kucheza hapa.
Kakudanganya, kakudanganya. Hapa Kipesile hajawahi kuja na hajawahi kuruka geti kuingia ndani. Kwanza Kipesile ni mtu ambaye hajishughulishi na wenzake, muda wote yupo na zake. Kwa hiyo kusema akuja hapa anacheza ni uongo.
Ni uongo kabisa.
Vipi huyo mdogo wako ambaye soma naye yupo?
Yupo ndani.
Unaweza ukaniitia?
Anaweza kuitia karibu ndani.